Maanake ni kwamba kwanza tunataka furaha, lakini pia vile vile tunataka hizo alama muhimu katika kundi letu kutuweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufuzu hiyo AFCON ya 2025. Kama ambavyo tunafahamu kwamba baada ya mchezo huu wa Jumanne, maanake tutasaliwa na michezo miwili, mmoja wa nyumbani dhidi ya Guinea na mmoja ni wa away dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mchezo wetu huu wa nyumbani dhidi ya DR Congo ulivyo na umuhimu mkubwa kuhakikisha kwamba tunapata alama hizo muhimu. Unaposema mchezo wa nyumbani, nini maana ya kuwa nyumbani? Moja kati ya silaha za kujivunia ukiwa nyumbani ni pamoja na kuwa na mashabiki. Maana yake ni kwamba ukiwa away ni ngumu kupata idadi hiyo ya mashabiki kama ukiwa uko nyumbani, na ndio maana mara zote tumekuwa tunakumbushana, mara zote tumekuwa tunasema kwamba mashabiki wanayo nafasi yao muhimu kabisa, na ndio maana tunaomba kwa wingi wao waweze kujitokeza ili kuona namna gani ambavyo kwa pamoja sasa tunaweza kuchagiza matokeo yaliyochanya na kuiweka nafasi nzuri timu yetu ya taifa, lakini kuendelea kupeperusha vyema bendera ya taifa. AFCON 2025 ndiyo ambayo iko mbele yetu hivi sasa. Unapozungumzia AFCON, sasa hivi jina la Tanzania kwenye AFCON limekuwa ni jina la kawaida tofauti na huko nyuma, kwa maana ya kwamba tumekwisha fuzu AFCON zilizopita, ile ambayo ilifanyika Misri, lakini pia vile vile tukafuzu ile ambayo imefanyika Ivory Coast, na sasa ambayo iko mbele yetu maana yake ni hiyo ambayo inafanyika mwakani huko Morocco. Kwa hiyo bado nia kiu ni ile ile ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa na tabia ya kuendelea kufuzu katika eneo hilo. Kwa hiyo wachezaji wao wanalo jukumu, lakini pia na mamlaka ya mpira wa miguu kwa maana sehemu ya utawala wanalo jukumu. Serikali imekuwa bega kwa bega ikiwa na majukumu yake pia vile vile, lakini pia kwa upande wa mashabiki sasa na sisi tunalo jukumu pia katika kipande hicho cha kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunaiwezesha timu yetu kuweza kufuzu kwenye hiyo AFCON ya 2025. Alama za mapema ni muhimu sana kuliko kusubiri mwishoni na kupata pressure ya namna gani ambavyo tunafuzu. Kwa hiyo tukipata matokeo mazuri kwenye mchezo huo wa Jumanne dhidi ya Kongo, maanake tunafikisha alama 7. Alama 7 maanake zinatuweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kusogelea kwenye kufuzu hiyo AFCON ya 2025. Maanake ni kwamba kwenye michezo miwili tena tunatafuta alama nyingine muhimu kabla ya kufika mchezo wa mwisho. Tunasema kwamba haipendezi sana kuhesabia vidole kwamba tukifika mwisho hatujafanya vizuri kwenye hizi mechi nyingine, maanake ni kwamba tutaanza kuhesabia vidole, yule akipoteza, huyu akitoka sare, sisi tukifanya hivi, basi pale tutakwenda kwenye AFCON, au hapa ikiwa hivi
Tukiwaki. Tukiwaki inaitwa.
tukiwaki, Ibwe ananiambia inaitwa tukiwaki. Kwa hiyo vizuri sana hesabu tumalize mapema, wanasema biashara asubuhi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania tukutane Jumanne saa 10 za jioni katika mchezo wetu huo wa kufuzu AFCON ya 2025. Mimi nimezungumza sana na ninaendelea kuzungumza sana. Nipo na wenzangu hapa, Watanzania wenzangu ambao kwa utaifa wao nao wako hapa kwa ajili ya jukumu hili la timu ya taifa. Kama ambavyo tunafahamu kwamba timu ya taifa sio ya Ndimbo, timu ya taifa sio ya TFF, timu ya taifa sio ya mtu yoyote. Timu ya taifa ni ya kila mmoja, na ndio maana mara zote tumekuwa tukikaribisha watu tofauti tofauti kwa ajili ya jambo hili la timu ya taifa. Hata wewe ambaye uko huko unadhani kwamba unayo sababu au unao mchango katika jambo ambalo linahusu timu ya taifa au una kitu ambacho unataka kushauri, tunakukaribisha. Hatujafunga milango, na ndio maana tumekuwa tunashirikiana na kila mmoja. Kwa hiyo inapokuja jambo la timu ya taifa ni muhimu sana tukawa na utaifa, kuweka utaifa mbele, kuhakikisha kwamba Vita ambayo iko mbele yetu tunaipambana vizuri na tunaweza kuishinda. Baada ya kusema hayo, mimi kwangu niseme kwamba sasa niwakaribishe wenzangu nao watie neno. Mwenyekiti ni Ahmed, si ndio?